Yes, they do. Was paid tree waliangusha plus a meter of the land they are having them having extended over 15 meters came to 70K. Sasa wafuasi wangu hapa, hii ni follow up comment ya confession that nilikuwa nimepoza hapo kitambo nikauliza Kenya Power wanapopitisha power lines juu ya shamba yako, do they ought to compensate you in cash? Sasa yeye hapa amesema yes they do. Was paid per tree waliangusha plus a meter of the land they extended over 15 meters came to 70,000. Sasa mfuasi wangu, at least this is a life confession that wakati power lines zinapitishwa kwa shamba yako you ought to be compensated. Before uconsent, sema ucompensate in terms of cash, kwa sababu one thing, shamba yako ime lose value, ime downgrade kwa sababu kama ni kwanza ni ile three phase imepitia katikati ya shamba yenyu ama 50 by 100 yako, ni ngumu sana kuuza hiyo hiyo plot. So hiyo ni downgrade number one. Downgrade number two ni hii stima ina pose danger kwa sababu iko kwa shamba yako. Sasa the third thing ni unaona kwenye stima the three phase imepita, kamti kakiwahi karibia hapo, hata hawakuambiangi, wanakujanga tu wanakata. Again, Kenya Power are making profit out of kupitishia shamba yako. Wana kitu zinaitangwa shortest route possible route analysis. Sasa zile route analysis ni za wanaangalianga ile route ndogo kabisa kufikisha target yao, na unakuta wakati wanapitisha power lines yako wanaenda kuinstalia kijiji huko mbele. Huko kijiji mbele wako na 1000 customers. Wakiwa na 1000 customers, Kenya Power sasa bei ni around 43,800. Hiyo ni for 40, for kuinstall ya mtu mmoja 43,800, wako na 1000 customers, hiyo inakuja 43 million. So kama ako na 43 million ya installation peke yake, kwa nini wewe wasikucompensate shamba yako? So civic education is very important ili uelewe value yako, ili uelewe shamba ukiwa na title deed. Na title deed hakuna mtu anafaa kuingia, kwa sababu na akiingia amake anything anafaa nini? Anafaa at least kucompensate in cash form. So my name is Njogu Surveyor. Anytime kama una swali ya civic education chenye leo nimeongelelea, my number is in the bio. Remember to kunipigia, I charge a consultation fee before we talk. Thank you.